Namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Fred Kobelo.
Fred Kobelo.
Fred Kobelo ndio huyu anaingia kwenye red corner, yeye akiwa ameshapambana mara nne, amepoteza mapambano mawili na mawili ametoka draw. Kwenye blue corner namleta kwenu Baraka Patrick. Baraka Patrick ndio huyo anaingia kwenye ulingo hivi sasa, na yeye hii hapa ndio pambano lake la kwanza katika professional boxing. Wazungu wenyewe wanakwambia ni debut yake, kuweza kuhakikisha kwamba wamefuata sheria zote na masharti.
Tuzingatie sheria ya mchezo. Nikisema stop, stop, usimpige mwenzio. Nikisema break, unaachia na kucheza. Sawa. Usimpige mwenzio kichogoni, usimcheze chini ya underbelt. Okay.
Raundi ya kwanza imekwisha kuitwa hapo. Fred Kobelo ni huyo ambaye ana rasta hivi na Baraka Patrick ikiwa ni mchezo wake kwa mara ya kwanza tunamtambulisha kwenye ulimwengu wa professional boxing. Aidan Mlimila, hii pengine ni jambo kubwa zaidi.
Yes. Yeah, of course ni opportunity kwake kuweza kuonesha matchmakers, kuonesha mapromota mbalimbali, pengine kama atakuwa na performance bora, ina maana anakuwa amejitengenezea mazingira ya kuweza kuwa considered kwenye events nyingine za ngumi. So tuone nini ambacho ametuandalia bwana Baraka Patrick ambaye hii ni fight yake ya kwanza, lakini pia hata mpinzani wake Fred Kobelo hana rekodi kubwa sana, fights 4 so far kwenye professional boxing hajafanikiwa kushinda, kapigwa mara mbili, ka draw mara mbili. So ni fursa nyingine pia kwa Fred Kobelo kuanza kurekebisha rekodi zake, kutafuta ushindi wake wa kwanza kwenye professional boxing.
Wa mfumo, unakumbuka pambano lako la kwanza kwa mara ya kwanza unatambulishwa kwenye professional boxing, unalikumbuka?
Nalikumbuka niliweza kushinda kwa point, lakini nilivyorudi nyumbani sikutafuna nyama kama mwezi mzima hivi. Nilikaribishwa vizuri sana, nilishinda, lakini ilikuwa na changamoto kubwa sana. Nilishinda kwa point, lakini nilipata maumivu makali kwenye taya, mwezi mzima sikutafuna nyama. Kwa hiyo mchezo wa boxing naweza nikasema ni mchezo mzuri ambao unawavutia watu wengi. Kama sasa hivi hapa napokea message nyingi na watu sasa hivi wanafuatilia kupitia Azam TV mjini Ifakara, wanasema kwamba tuna enjoy sana na tunaona mabondia wengi ambao hawana majina wanaonyesha burudani ya aina yake. Kwa hiyo nitoe pongezi kubwa sana Azam TV kuweza kuwakaribisha mabondia tofauti tofauti, wale ambao wanaanza na wenye majina pia.
Baraka Patrick.
Kama hivi pambano leo ni kubwa sana la Tony Rashid na Bongani Mahlangu, lakini mabondia wengi hawana majina, wamepata nafasi hii. Inafanya kuonyesha vipaji kwamba viko vingi na watu wengi wanajua, kwa sababu tu hatukuwahi kumuona Idi Chuma, hatukuwahi kumuona Pazi, lakini leo tumemuona kupitia Azam TV na ameonyesha burudani na watu wengi wameenjoy.
Haya, kwa kiasi kikubwa Baraka Patrick ndio huyo ambaye ana bukta yake yenye ya blue, nyeusi na njano hivi. Lakini vile vile kwa upande wa Kobelo ni huyo mwenye rasta, kimuona hapo akiendelea kupambana, na kwa kiasi kikubwa kinachoonekana kweli Baraka Patrick ni kwamba kwenye raundi hii anatafuta zaidi confidence na anajaribu kurusha. Ndio ngumi yake ya kwanza ambayo nimeiona ambayo ameirusha na imemtikisa Kobelo.
Ya, amekuwa passive zaidi kwa hii round mpaka sasa, hajarusha ngumi nyingi sana kama mpinzani wake. Ametumia muda mwingi kujaribu kumsoma mpinzani Fred Kobelo ambaye yeye ni kama ameanza kwa pace ya juu sana akipeleka pressure kwa mpinzani wake Baraka Patrick. Lakini kikubwa ambacho so far nimevutiwa na Baraka Patrick ni footwork yake. Tazama anapokata ring, anapotembea, anapofanya cycling, lakini pia amekuwa mjanja mara zote ambazo Fred Kobelo anapofanya shuffling kumweka kwenye kona ama kwenye kamba, ana pivot kwa haraka anatoka. So amekuwa mjanja sana kwenye kutoka ama kutegua mitego ambayo Kobelo amekuwa akimwekea kwenye kamba ama kwenye kona.
Mwisho wa round ya kwanza nne, ambapo kwenye red corner yupo Fred Kobelo akiwa na tatu zake za rangi ya bluu.
Nilikuwa namwangalia Baraka Patrick, moja kati ya kitu ambacho kinaelezwa kwamba bega inaweza kusaidia kujilinda, lakini eneo lake ni kama analiacha wazi sana, eneo ambalo pengine unaweza kutumia bega kujilinda, yeye anamwachia wazi.
Blue corner yupo
Hand guard, hand guard.
Haya, raundi ya pili hiyo, nini hasa kitatokea? Raundi ya kwanza ni kwa ajili ya kusomana. Baraka Patrick huyo mwenye bukta ambayo rangi ya bendera ya taifa, ukiangalia blue, nyeusi, njano hivi, lakini Kobelo ni huyo mwenye rasta hivi, rasta ya kiduku, mitindo Mbalimbali ya nywele imekuwa ni maarufu sana kwenye michezo. Ukija kwenye soka, ngumi, ingawa Mfaume ana mnyo wake mmoja tu hivi.
Mimi sinaga mambo mengi, lakini naweza nikasema kwenye michezo swala la kuweka mitindo kwenye nywele ni tunaona hata wachezaji au mapro wengi kwenye boxing wanafanya.
Unaweza kumuita
Kwa hiyo naamini ni ile kutaka mtu tu kutambulika kwa mtu fulani, unyoaji wake uko hivi, mtu fulani rasta zake kaweka hivi. Kwa hiyo
Oh!
Stop.
Baraka Patrick.
bwana
1, 2, 3, 4,
Oh, knockdown ya namna gani? Nini ambacho kimetokea?
Wow,
Nilijua hiki kitu kinaweza kutokea.
5, 6, 7,
Eh?
ni
8, 9,
Oh!
sucker punch.
10.
Pambano limemalizika. Pambano limemalizika.
Oh!
Ni sucker punch, ni sucker
Ya.
Historia.
punch, ni sucker punch, ni sucker punch, Gilberto, kwa
Mwisho wa pambano.
Ya.
sababu ulikuwa ni muda ambao
Pambano limemalizika. Kwa sababu gani? Huyu alikuwa amemdharau. Ndio maana alikuwa anampiga yeye kama anacheza na mwanae, alafu alikuwa open.
yeah. Ana
Sasa na kidevu hakina
na
Oh!
mazoezi. Kidevu hakina mazoezi yani siku zote.
Baraka.
Lakini ukiangalia mchezo huyu Kobelo alikuwa na score raundi ya kwanza mpaka ya pili,
Baraka.
yes.
na maana hata walikuwa kwenye television walikuwa wanajua kabisa kwamba pambano likisha huyu mwenye rasta atakuwa ni mshindi, lakini amekuwa open na ngumi hazina mwenyewe.
Oh, oh, oh. Ni
Bout yetu hiyo ya tatu imekamilika katika raundi ya tatu baada ya mpinzani kushindwa kusimama kwa wakati na refa kumaliza pambano kwa kuhesabu. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kwa njia ya technical knockout katika raundi hii ya pili ni kutokea blue corner, ikiwa ni debut yake Baraka Patrick.
usiku wa namna yake, usiku ambao ataukumbuka zaidi kijana Baraka Patrick, ikiwa ni pambano lake la kwanza akiwa anatambulishwa kwenye professional boxing, anamtandika mtu kwa TKO, technical knockout.
No, ni KO, ni KO kwa sababu alimhesabia 1 mpaka 10 akashindwa kurecover.
Usiku
Technical knockout ni ile ambayo inatokea mara baada ya bondia kuokolewa either na mwamuzi ama na seconds wake au yeye mwenyewe kuretire kwenye fight. So hii ilikuwa ni KO ya kawaida kwa sababu alianguka, mwamuzi akamhesabia 1 mpaka 10 akashindwa kurecover kwa wakati.
Yeah.
So hii ni KO ya kawaida na sio technical knockout kama ambavyo imetangazwa.